السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أحباب رسول الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل جلاله، فإن في تقواه فلاح في الدنيا والآخرة. يقول الله جل جلاله: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث la yahtasib. Ndugu zangu Waislamu, ni shukurani za dhati tunazipeleka kwa Allah jalla jalaluhu ambaye ametujalia kukutana tena kwa ajili ya kukumbushana na kuambiana maneno yaliyo mazuri, maneno yetu sisi Waislamu yanayoambatana na Uislamu wetu huu. Ndugu zangu, ni mara ya pili leo kukutana tena ikiwa tunazungumza kuhusiana na mwanadamu, utukufu ama kutaka kumjua mwanadamu ni nani. Tuliwahi kueleza hekima ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zilimpelekea yeye kumuumba mwanadamu mwisho kabisa baada ya kuumba viumbe vingine. Tukataja kama hikima tano hivi. Leo biidhnillahi ta'ala tutataja hikima mbili ambayo itakuwa ni ya sita na hikima ya saba ambayo Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ilimfanya kumuumba mwanadamu mwisho kabisa baada ya kuumba viumbe vingine. Annahu subhanahu wa ta'ala, hakika yake Allah Jalla Jalaluhu arada an yudhhira sharafahu wa fadlahu, alitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kudhihirisha utukufu wa huyu mwanadamu na kudhihirisha ubora wake huyu mwanadamu ala sairil makhluqati, juu ya viumbe vyote. Mwenyezi Mungu aliumba viumbe vingi katika dunia hii na mwanadamu akawa ndicho kiumbe cha mwisho kabisa kukiumba. Kwa nini? Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala alitaka adhihirishe na aonyeshe utukufu wake huyu mwanadamu, aonyeshe kama mwanadamu ndicho kiumbe bora, mwanadamu ndicho kiumbe kitukufu katika ulimwengu huu. Ndio Mwenyezi Mungu akamuumba mwisho mwanadamu. Faqaddamaha alayhi fil khalqi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtanguliza mwanadamu, akatanguliza viumbe vingine katika kuviumba kuliko mwanadamu. Viumbe vingine vilitangulia, vilikuja mwanzo, lakini mwanadamu akaumbwa mwisho. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaka kudhihirisha utukufu wa huyu mwanadamu. Walihadha qalat almalaika, kwa ajili hii malaika walisema kwa njia ya kujifakhiri, la yakhluqu rabbuna ma shaa, hakika iwaumba Mola wetu anachotaka, lakini falan yakhluqa khalqan akrama minna falam yakhluq khalqan akrama alayhi minna, lakini hajawahi kuumba kiumbe ambacho ni kibora kuliko sisi. Malaika wanajifakhiri kwamba wao ndio viumbe bora kuliko viumbe vyote ambavyo Allah aliweza kuviumba katika dunia hii. Mwenyezi Mungu anaumba anachotaka katika kuumba kwake, lakini hajawahi kuumba kiumbe ambacho ni bora kuliko sisi. Ni maneno ya malaika hao, wanasema kwa njia ya kujifakhiri. Falamma khalaqa Allahu Adam, lakini baada Mwenyezi Mungu alipomuumba na Adam alayhi salam, wa amarahum bisujudi lahu, na akatoa amri ya malaika wamsujudie Adam alayhi salam, dhahara fadluhu wa sharafuhu alayhi, ilikwenda kudhihirika utukufu wake Adam na ikramo yake Adam na fadhila zake Adam zilikwenda kudhihirika mbele ya malaika kwamba leo kumbe kiumbe hiki ni kiumbe bora.
Na kudhihirika huku kulidhihirika kwa ile ilmu ambayo Allah alimpatia Adam wakati alipoambia kwamba anbiuni bi asma'i haulai in kuntum sadiqin, hebu niambieni majina ya vitu hivi ikiwa kweli nyinyi muna ukweli. Waliposhindwa kutoa majina ya vitu vile, malaika wakamjibu Allah jalla jalalu, la ilma lana illa ma 'allamtana, hatuna ilmu sisi ya kujua vitu hivi isipokuwa elimu yetu ni vile ambavyo umetufundisha. Haya mengine hatuyajui, haya mengine hatuyajui. Elimu yetu ni kwa yale ambayo umetuelimisha na kutufundisha nayo ya Rabbal Alamin, lakini vingine hatujui. Adam alayhi salam akawa vitaja na kuwatajia majina ya vitu vile. Mwenyezi Mungu akamwambia anbiuhum bi asmaihim, waambie majina yao, majina ya vitu hivi. Ikadhihirika utukufu wake, ikadhihirika fadhila zake Adam alayhi salam mbele ya malaika. Ilipotokea kwa hikma yake Allah subhanahu wa ta'ala kosa lile ambalo Adam alilifanya baada alipokatazwa mti ule kukurubia, wala taqraba hadhihi shajarata fatakuna min adh-dhalimin, usikurubie mti huu mtakuwa ni katika wenye kudhulumu nafsi zenu. Mwenyezi Mungu alimkanya Adam pamoja na mama Hawa wasikurubie mti ule, lakini kwa hikima yake Allah jalla jalalu, sha Allahu, alitaka Allah akapenda kwamba Nabii Adam akurubie mti ule kwa hikima zake ambazo Allah jalla jalaluhu alikuwa amezipanga. Ilipodhihirika jambo hili, walidhania malaika anna dhalika alfadla qad nusikha wa dhahaba sharafuhu, ubora ule kwisha kwa Nabii Adam. Adam amekurubia mti ule ambao Mwenyezi Mungu alimkataza asikurubie mti ule, lakini Adam amekurubia, ameshakosea, ameshamkosea Mola wake. Wakadhania kwamba khalas, sasa Adam hana heshima tena, hana ubora tena, hana utukufu tena, kwa sababu ya kosa ambalo amekwenda kulitenda kumkosea Mola wake tukufu. Wakadhania hivyo, lakini Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu kwa hikima zake na mapenzi makubwa alionao kwa mwanadamu alimpatia maneno ya kurejea kwa Mola wake na akapokea kurejea kwake huko. Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alayhi, kama Qur'an inavyosema ndani ya suratu Al-Baqara. Aliyepokea maneno kutoka kwa Mola wake, Mwenyezi Mungu akapokea toba yake, fataba alayhi innahu huwa tawwabur rahim, akapokea toba yake Nabii Adam na msamaha wake aliyouomba mbele ya Mola wake aliposema rabbana dhalamna anfusana, e Mola wetu hakika tumedhulumu nafsi zetu, wa illam taghfir lana, na ikiwa hutusameh, watarhamna, na ukatuhurumia, lanakunanna minal khasirin, hakika tutakuwa ni katika miongoni mwa wenye kupata hasara. Haya ndiyo maneno ambayo Nabii Adam aliyasema kumwomba msamaha Mola wake. Mwenyezi Mungu alipokubali msamaha wa Adam alayhi salam, malaika walijua kwamba anna lillahi sirran, Mwenyezi Mungu ana siri katika kuumbwa kwa mwanadamu. Kuna siri kubwa kuumbwa kwa mwanadamu. Mwenyezi Mungu amepokea msamaha wake, kosa ambalo alimkosea Mola wake, lakini angalia, Mwenyezi Mungu amepokea msamaha wa Adam alayhi salam. Wakajua malaika kwamba kuumbwa kwa mwanadamu, kiumbe hiki mwanadamu kina siri kubwa sana ambayo sisi hatuijui. Hii ni hikma ya sita, ikhwatal iman. Mwenyezi Mungu alitaka kudhihirisha utukufu wa huyu mwanadamu na ubora wake. Hikma ya saba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lamma iftataha khalqa hadha alalam bilqalam, alipoufungua ulimwengu huu kwa kalamu. Kitu cha kwanza kama wanazuoni wanavyotuambia, awwalu ma khalaqa Allahu alqalam, kitu cha kwanza ambacho Allah alikwenda kukiumba, aliumba kalamu. Akaiambia andika, andika makadirio yote ya ulimwengu huu.
Kwa hiyo Allah aliufungua ulimwengu huu kwa kalamu, kaambia iandike. Ilikuwa ni jambo zuri. Mwenyezi Mungu akaukamilisha huu ulimwengu kwa mwanadamu ambaye alipewa elimu, elimu ambayo haipatikaniwi ila kwa kalamu. Ilmu, miongoni mwa njia za kuipata elimu ni kalamu, kuandika. Mtu anajifunza kwa kusikia, mtu anajifunza kwa kuandika, mtu anajifunza kwa kuona na kuangalia. Kwa hiyo kalamu ni katika alatu alilmi, ni katika vyombo na vitu vya kutafutia ilmu. Allah subhanahu wa ta'ala akaukamilisha ulimwengu ama akakamilisha viumbe vyake kuvileta katika ulimwengu huu kwa kumleta mwanadamu aliyempatia ilmu, ilmu ambayo kuitafuta kwake ni kalamu. Kalamu ni kitu cha kwanza kilichoumbwa, kiumbe cha mwisho kilichoumbwa ni huyu mwanadamu aliyekwenda kupewa ilmu, ilmu ambayo kutafuta kwake ni kalamu iliyoumbwa kwanza. Hivi ndivyo ilivyodhihiri fadhila za huyu mwanadamu za kuipata ilmu, ilmu ambayo malaika hawakuwa nayo ilmu hiyo, wakashindwa kutaja vitu vile. Kwa hiyo miongoni mwa heshima ya mwanadamu na utukufu wake mwanadamu ni kuwa na ilmu. Mwanadamu anapokuwa na ilmu ndipo pale anapanda daraja, anapata ubora. Lakini mwanadamu atakapokuwa hajui kitu, yeye ni jahil, mwanadamu huyu atakuwa hana ubora huu ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliupangia mwanadamu awe na ubora huu. Kwa hiyo ilmu ni kitu muhimu, mwanadamu ajifunze awe na ilmu, kwa kuwa mwanadamu ni kiumbe cha mwisho ambacho Allah alikiumba akakipatia daraja na fadhila kwa sababu ya ilmu. Lini mwanadamu aliumbwa? Mata khalaqa Allahu al-insana, wakati gani ambapo mwanadamu alikwenda kuumbwa na kupatikana katika ulimwengu huu? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaka kumuumba mwanadamu alimuumba ndani ya siku ya Ijumaa. Khalaqa Allahu al-insana yawma al-jumaa, ndani ya siku ya Ijumaa ndiyo siku ambayo kulikwenda kupatikaniwa kiumbe mwanadamu. Ushahidi na ukweli wa maneno haya ni riwaya ya Imamu Muslim rahimahullah katika hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, amesema Rasulullah alayhi salatu wassalam, khairu yawmin tala'at fihi ash-shamsu yawmul jum'ah, siku iliyo bora lililochomoza jua ndani ya siku hiyo ni siku ya Ijumaa. Maneno ya Rasulullah alayhi salam, siku iliyo bora katika masiku yote saba, siku ambayo ni bora kulipochomoza ndani yake jua ni siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa ndio siku bora kuliko siku nyingine. Rasulullah alayhi salam akaendelea kusema, fihi khuliqa Adamu, ndani ya siku ya Ijumaa ndio siku ambayo kulifanyika nini? Aliumbwa Adam. Fihi khuliqa Adam, ndani yake kuliumbwa Adam. Wa fihi udkhila aljanna, na ndani ya siku hiyo ndio kulifanyika nini? Aliingizwa peponi. Aliumbwa siku ya Ijumaa, akaingizwa peponi ndani ya siku ya Ijumaa. Wa fihi ukhrija minha, na ndani ya siku ya Ijumaa ndiyo siku aliyotolewa kule peponi, akaja katika ardhi hii. Kwa hiyo Adam mwanadamu tunayemzungumza alipatikana ndani ya siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa ndiyo siku ya historia kubwa ya kupatikana mwanadamu katika ulimwengu huu. Mwanadamu ambaye tunamwona ndiye mtawala wa ulimwengu, aliyekwenda kupewa kila aina ya maarifa na akili na ilmu, akautawala ulimwengu. Mwanadamu huyu chanzo chake ama kupatikana kwake alikwenda kupatikana ndani ya siku ya Ijumaa. Insha Allah kwa leo tutakomea hapa na tuwe pamoja ili tuweze kuendelea katika msururu huu wa kumjua mwanadamu ni nani katika ulimwengu huu. Insha Allah Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.